Samueli, Samueli, nimekuita mara ngapi Samueli? Wewe waja lini nyumbani? Mwaka umepita hujaweza kufika nyumbani. Sasa hivi mwaka ushaanza tena na hujaweza kufika nyumbani. Ha? Mwaka jana kakupigia simu nikakwambia kuwa tuma hela tumalizie nyumba ya mama. Mbona hukufanya hivyo? Wataka tu yani usukumwe katika kila jambo. Ha? Wewe kile kitu ambacho juu ni kuwa taarifa zako tunazo bwana. Tangia uhamie pale pipeline, ni kuambiwa tu vile ambavyo umekuwa ukibadilisha wanawake. Yaani kwa duka lako wewe hakukosekani mwanamke. Ha? Habari zako tunazo, data zako zote tunazo bwana. Wewe badilisha wanawake vile ambavyo wataka. Tena mvua zimeanza, kijishamba chako hicho hakuna mtu ameweza kukilima kwa miaka kama miwili hivi. Unaona hayo ndo maisha ambayo yanafaa mwanaume aishi kweli? Hmm? Na mimi nikikwambia kama kakako hutaki kunisikiza. Basi ngoja nikwambie, ukifa sisi ndo takuzika, and God forbid. Lakini mimi nataka nikwambie bwana, ni vizuri kubadilika mapema. Ukiambiwa bwana, badilisha mienendo yako, badilisha tabia zako. Ha? Waambiwa samaki mkunje angali mbichi. Hivyo basi mimi nakwambia na mapema, na kama una uwezo wa kuweza kuziangalia tatizo zako, kuangalia maudhaifu yako, kuangalia vile vitu ambavyo vinakufanya uende kombo, kuangalia vile vitu ambavyo vinakufanya wewe usifanye vile ambavyo viko sawa. Kama uko na hiyo nafasi, mbona usiweze kujirekebisha wewe? Ina faida kubwa kujiangalia ama kuangalia nyuma yale mambo ambayo hujaweza kuyafanya ama vile vitu ambavyo hujaweza kuwafikia, na ni kwa sababu ya visababu ambavyo vina faida yoyote. Kwa hivyo basi, kama umenisikia bwana, naomba urekebike na uangalie bwana, manake ujana ni moshi, na hivi karibuni tutakuwa tukihesabu miaka ambayo ni miaka ya uzeeni. Hayo tu bwana, siko na mengi bwana, na usije ukasema mimi nakuzomea. Yupi huyo? Hakuna mtu ambaye anipa taarifa zako.